Karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Nipashe lenye limeandika kiharusi mtihani mgumu Muhimbili, 15,000 wahitimu usajili walimu nafasi 11,000. Biteko serikali imetoa ruzuku mitungi 400,000. Simba Yanga hatari zaidi maeneo haya, ukurasa wa 24. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi limeandika bado giza kesi CCM kuwatumia watoto. Profesa Sedoyeka matatani afikishwa baraza la maadili. Wabunge wa IPU wamjaribu Tulia aweka msimamo. Wanawake fursa kibao nishati safi ya kupikia. Gachagua akwa kisiki tena kortini. Seneti Kenya kumng'oa leo. Maofisa wanne oya kizimbani kwa tuhuma za mauaji, ukurasa wa 5. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Tulia awaka IPU akerwa maswali ya tuhuma, wabunge Sadiki wa muunga mkono, mume amnyonga mkewe alala na maiti yake. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Maofisa oya kortini kesi ya mauaji. Afrika yajadili uwekezaji uwezeshaji umeme, bilioni 3.6 kunufaisha wanafunzi 700 ufadhili wa Samia, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Mauzo mazao nje ya nchi yazidi kuongezeka, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Biteko atoa maagizo kuimarisha ufugaji kuku. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika tutaendelea kuimarisha makazi, Dr. Mwinyi azitaka taasisi kutoa mikopo nafuu. Hemedi ataka usimamizi mzuri mitambo kuzalisha hewa tiba Lumumba. Rais wa Iran aongoza mazishi ya kamanda mkuu wa jeshi. Serikali ya tathmini jitihada za kukuza mafunzo ya amali Lela. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Nsoloka awaomba wanahabari kuhamasisha uchaguzi serikali za mitaa. Na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Rais Samia amwaga mabilioni Mwanza. Serikali yaanika manufaa ya uzalishaji wa hewa tiba. Biteko ataja mbinu kuondoa umaskini. Rais Mwinyi SMZ yapiga hatua kukabiliana na ongezeko la watu. Aliyemlawiti kijana atupwa jela miaka 30. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na kamata gazeti la Majira limeandika TRA yaja kivingine ukusanyaji mapato. Rais Samia atoa bilioni 14 za umeme vitongoji 120 Kigoma. Makala ajiandikisha uchaguzi wa mitaa awavaa wapinzani. Marekani yaipa Israeli siku 30 kuongeza msaada wa Gaza. Serikali yataka ushirikiano kwa wafanyabiashara Tanzania Irani. Mume aua mtaraka wake naye chupuchupu ajiue. Serikali yaweka mkazo ukuzaji tasnia ya kuku. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Mkakati wa TPA kupunguza muda wa kupakua mafuta bandarini. Mchengerwa aeleza dhamira ya serikali katika miundombinu. Tanzania ina kuku milioni 103.1 wafugwa kisasa na kienyeji. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Idara ya maendeleo uchumi wa buluu kuanzishwa nchini, miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga limeandika Mchengerwa, dhamira ya Rais Samia kuimarisha miundombinu. Dr. Tulia awapasha wanaomzodoa kukutana na Putin. Waziri Kikwete, mwenge wa uhuru tunu na ishara ya utaifa wetu. Gazeti hili la Wamachinga ndilo ambalo lanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.